Wadau wa kahawa katika eneo bunge la Mount Elgon, kaunti ya Bungoma, wamewataka wakulima kufuata agizo la serikali kuwataka kukubali mfumo wa malipo kwa njia ya dijitali ili kuhakikisha kwamba usalama wa pesa unaendelezwa. Aidha, wadau hao wanasema mfumo wa kidijitali utazuia kupotea kwa pesa za wakulima kutokana na kuongezeka kwa visa kama hivyo. Hii hivi majuzi ambapo chama kimoja cha ushirika cha Nakayonjo kilipoteza zaidi ya shilingi milioni 25 kwa wahalifu. Aidha, wametaka serikali kuweka sheria kali ili kudhibiti uuzaji wa zao la kahawa kwa mawakala katika taifa jirani la Uganda.
Mwaka jana tulichelewesha sana malipo kwa ajili ya mambo ya DSS, lakini vile mtandao uliweza kurahisisha mambo, sasa hivi tunaona kwamba tumeharakisha na tumelipa wakati huu ambapo wazazi wanafaidika kwa kupeleka watoto wao shuleni.
Production ikiwa juu, tukuwa na quality na quantity coffee, tunasapata payment iliyo ya maana. Manake ukitengeneza kahawa yako uwe na kilo nyingi ndio utapata pesa. Pia production ikiwa juu, society ita improve kupeana payment. So nahimiza wakulima walete kahawa kwa wingi ili tutengeneze kiwanda chetu na pia tukuwe na malipo iliyo safi.